Kwingineko, chama cha mawakili nchini LSK kimewasilisha ripoti bungeni kuanza mchakato wa kumng'atua mamlakani mwanasheria mkuu Githu Muigai. Shinikizo hizo zinafuatia sakata ya malipo ya miradi ya Anglo Leasing. Na kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed, swala hili linaendelea kuibua hisia mseto.
Terrible.
That it is your government that has to pay this.
Terrible. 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 Terrible.
Ni semi zinazodhihirisha bayana jinsi swala nzima la sakata ya Anglo Leasing limewakanganya Wakenya na kutoa fursa ya semi za lawama kutawala pakubwa na kumlazimu mwanasheria mkuu kutoa msimamo wake.
The work of the state law office is not to tell somebody to do something. It is to advise them. We advise. Then the client does what they want. You can advise Treasury, and we do that all the time, that settle this case with so-and-so. And Treasury says, we want the case tried by the court.
Sasa chama cha mawakili LSK kimetishia kumshtaki mwanasheria mkuu Githu Muigai kwa kile wanachotaja kama utepetevu kwa kazi yake na kushindwa kuwakilisha Wakenya vilivyo.
Mkuu wa sheria ako na makosa kwa sababu amepotosha rais kumwambia kwamba hatuna njia ingine ya kukata rufaa ama ya kuappeal. Jaji ambaye anasikiza kesi akukataza nafasi ya kukata rufaa, unaenda kwa ile koti kubwa.
Hata hivyo, mwanasheria mkuu amekashifu swala hilo na kupuuza madai hayo.
The patient died on the operating table a long time ago. Githu Muigai is a mortician. If you think the patient should have lived, ask the surgeons.
At the time of agreeing on the amount to be paid, he was in office. So how can he say that he is a mortician? No, he was a surgeon in this particular case.
Muungano wa CORD kwa upande wao walishutumu vikali serikali kwa madai ya kueneza ufisadi, hususan fedha ya serikali bilioni 1.4, semi zilizopuuzwa na TNA.
Kuvaa nguo zile za street sasa. Nimewacha masuti sasa. Tuanze kazi. Twende kazi. Na hii kazi itatoka Mombasa mpaka Turkana, mpaka Kiambu.
The National Alliance and the Jubilee government, by extension, will also commence countrywide rallies to inform Kenyans on who caused us this nightmare, who committed us to these illegalities.
Kashfa ya Anglo Leasing ilihusisha fedha za serikali kulipwa kampuni hewa za kigeni kwa minajili ya kujenga maabara ya uchunguzi miongoni mwa masuala mengine, na hadi kufikia sasa miradi hiyo haijatekelezwa na Kenya haina budi kulipa fedha hizo, kwani tayari Rais Uhuru Kenyatta ameidhinisha malipo hayo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.